إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى amemuumba mwanadamu na akaumba majini, kisha akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mitume wake malengo ambayo kwa sababu yake amemleta huyu mwanadamu na jini katika ardhi. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada, wasimwabudu yoyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika kitabu chake kuwa vyote alivyoviumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake hakuviumba isipokuwa kwa ajili ya malengo kama haya. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Hatukuumba mbingu na ardhi kwa sababu ya upuuzi. Hiyo ndiyo dhanna ya wale waliokufuru. Ole wao wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa Jahannam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala hakutumiliza mitume wake katika watu wa ardhi hii isipokuwa kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya tauhid, kwa ajili ya la ilaha illa Allah. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Hatukumtumiliza yote katika mitume kabla yako ya Muhammad isipokuwa tulimwamrisha kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah subhanahu wa ta'ala sema na kuweka wazi malengo ya kutumilizwa kila mtume kwa kila umma. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, tumetumiliza katika kila umma Ani'budu Allah wajtanibu at-taghut, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na shaytan, na wajiepushe na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile. Bali ukisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utapata dawa ya mitume wote. Jambo la kwanza kabisa waliloanza kuwaita watu wao, ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruh, enyi watu wangu muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, mbona mna miungu wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mnaoabudu? Ibadallah, innahu at-tauhid, ni kwa ajili ya hii tauhid Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika vita dhidi ya kuffar vyote kwa sababu ya tauhid. Qala sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Yote haya kwa sababu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Bali amri ya kwanza ukisoma Qur'an kuanzia suratul Fatiha utakayokutana nayo, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum. Amri ya kwanza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na katazo la kwanza utakalokutana nalo katika Qur'an, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ataka kuamrisha maamrisho yake, la kwanza kabisa akaanza wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, al-aya. Akaanza na tauhid kuonyesha kuwa ndiyo jambo muhimu na zito kabisa katika huu ulimwengu. Ibadallah, yote haya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam yatuonyesha uzito wa la ilaha illa Allah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumiliza mitume wake wote kwa ajili yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، tumeona umuhimu na uzito wa tauhid na uzito wa kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Lakini leo yasikitisha kupata wengi katika Waislamu, lau kama utawauliza maana sahihi ya la ilaha illa Allah, wakawa watakuwa na matatizo katika kuieleza la ilaha illa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ameiweka wazi maana ya la ilaha illa Allah, na pamoja na kuwa jambo hili ameliweka wazi kabisa, bado wako wengi katika watu wanaopotea katika jambo hili. La ilaha, kukanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni malaika, haya ni mtume, huwa ni mti, ni jiwe, chochote kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, akikanusha Muislamu kwa kusema la ilaha illa Allah, muthbitan al-ibadata lillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Illa Allah yathibitisha ibada zote anayestahili ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi na yoyote katika viumbe wake. يقول الله سبحانه وتعالى: ألا لله الدين الخالص. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Hawakuamrishwa kabla yetu isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amali zao. Ibrahim alayhi salatu wassalam akituwekea wazi maana la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sema: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه Kutokamana na vile mnavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha qala illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, illa Allah, isipokuwa yule aliyeniumba, kwani yeye ndiye atakayeniongoza katika njia ya sawa. يقول الله سبحانه وتعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Allah subhanahu wa ta'ala hakutosheleka hapa na kusema faman yakfur bitaghut, ama akatosheleka na kutaja faman wa yu'min billah, bali Allah subhanahu wa ta'ala akakanusha la ilaha, kisha akathibitisha wa yu'min billah illa Allah. Kwa hivyo maana la ilaha illa Allah ni kuwa hakuna yeyote anayestahili kupelekewa ibada ya aina yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ukweli wa mambo, maana ya hii kalima waliifahamu washirikina wa Kiquraish, na ndiyo maana wakakataa kuitamka hii kalima la ilaha illa Allah. يقول الله سبحانه وتعالى: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah wakifanya kibri na kusema tuache miungu yetu, kwa sababu walifahamu maana ya la ilaha illa Allah ni wawache vile wanavyoviabudu, waelekeze ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tuache miungu yetu kwa ajili ya mshairi tena mwendawazimu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala aeleza majawabu ya washirikina walipoambiwa watamke la ilaha illa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Je, huyu bwana amewafanya miungu yote kuwa Mungu mmoja peke yake Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ni jambo la kushangaza. Ibadallah, yasikitisha kufaru Quraish, wao watafahamu maana ya la ilaha illa Allah. Leo wapate baadhi ya watu wanaojinasibisha na Uislamu wakawa watawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wao watamka neno la la ilaha illa Allah. Anayetamka la ilaha illa Allah hamuombi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamtegemei isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapeleki ibada isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت. Mtume sallallahu alaihi wasallam amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, qul, waambie, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, swala zangu, vichinjo vyangu, bali uhai wangu na kufa kwangu, vyote lillahi rabbil alamin la sharika lah. Mbona leo watu wachinje kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona leo watu wanaopatikana na shida wengine hukimbilia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, Allah Allah katika kuifahamu tauhid ndiyo msingi wa hii dini, ndiyo sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala akawagawanya watu vigawanyo viwili, faminkum kafirun wa minkum mu'min, kwa sababu ya tauhid. Tauhid ndio ufunguo wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.